Jinsi tukio lilivyoendeshwa. Wote walioshiriki mapambano walikamatwa kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Ruvuma. Zilisimikwa nguzo ndefu mbili na kuwekwa mwamba mkubwa juu ya nguzo hizo. Vitanzi vinne vya kamba vilifungwa katika mwamba huo mkubwa. Chini ya mwamba huo mkubwa zilisimikwa nguzo fupi nne. Juu ya hizo nguzo fupi, nguzo mbili ziliwekwa mwamba juu. Ubao uliwekwa juu ya miamba midogo miwili na kuwasimamisha wanyongwa chini ya mwamba wenye vitanzi vinne uliotundikwa juu ya nguzo ndefu mbili. Siku hiyo watu wengi waliletwa eneo la unyongaji kusudi waone unyongaji ulivyo ili wasiige. Kabla ya kunyongwa, wengine walibatizwa. Wanyongwa waliletwa mbele ya unyongaji, kila mnyongwa akiwa amefungwa mnyororo shingoni ambao umefungwa katika mnyororo mkuu wa wote. Wafungwa hao walivishwa kishuka kiunoni ili kufunika uchi usoni. Walifungwa kitambaa chekundu ili wasione, mikono ilifungwa kwa nyuma mgongoni. Wanyongwa wanne walisimamishwa juu ya ubao huo ulio juu ya nguzo fupi chini ya mwamba wenye vitanzi vinne baada ya kuwafungua kutoka mnyororo mkuu. Wanyongwa walivishwa kupachikwa vitanzi shingoni, kitanzi kwa mnyongwa wake. Askari wa kikoloni alimsukuma au kufyatua ule ubao uliosimama kwa wanyongwa, na hapo miili yao ilinyongwa, ilianza kuning'inia vitanzini hadi kukata roho. Waliondoa maiti toka vitanzini na kuweza kuzirunda maiti pembeni. Polisi alikuwa akitundika tena wanne kila safari. Siku ya kwanza walinyongwa 40, kisha walizikwa kwa kulazwa kiubavubavu katika kaburi shimo kubwa ambalo lipo makumbusho ya mashujaa. Eneo hili lina makaburi mawili, yaani kaburi la Halaiki lililo mbele yetu na kaburi la Nduna Songea Luafu Mbala. Kaburi lililopo mbele yako ni kaburi la Halaiki la mashujaa 66 akiwemo mfalme yani Nkosi wa jamii ya Wangoni aliyeitwa Mputa Gwazerapasi Gama pamoja na majemedari wake wa vita yani Manduna na wapiganaji wengine. Kaburi hili liliandaliwa na mashujaa hawa wakiwa bado gerezani kabla ya kunyongwa. Siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906, baada ya kunyongwa, miili yao ililetwa na kuhifadhiwa katika kaburi hili kwa kulaza kiubavubavu. Kaburi lilifukiwa. Vita vilihusisha watu wa jinsia zote za kike na kiume. Katika orodha ya mashujaa hawa kuna shujaa mwanamke mwenye cheo cha Nduna ambaye aliitwa Mkomanile namba 61. Mheshimiwa mgeni rasmi, nguvu kubwa ya upinzani ilitokana na uongozi thabiti na jeshi imara katika jamii ya Wangoni. Nkosi ni cheo cha mfalme, Nduna ni nafasi ya wasaidizi wa mfalme na majemedari wa vita.
Tamasha la kumbukizi la mwaka huu wa 2021 ni la 12, na kipekee kabisa tamasha hili limelenga kuwakumbuka na kuwaenzi wazee wetu na mashujaa wa vita vya Majimaji ambavyo vilipigana takriban miaka 114 iliyopita. Wazee wetu na mashujaa wetu walitoa mchango mkubwa kwenye ukombozi wa taifa letu kutoka katika tawala za kikoloni. Aidha, wamechangia sana katika kujenga uzalendo, amani, mshikamano na taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba vita vya Majimaji vimebeba utajiri mkubwa wa kihistoria na hasa historia ya ukombozi na uhuru wa nchi yetu ambayo ni muhimu sana sana kuirithisha kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ni dhahiri pia kwamba vita ya Majimaji imebeba urithi wa kihistoria na kiutamaduni ambao unahitaji kuhifadhiwa vyema na kuendelezwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Urithi huu unaweza kuendelezwa kama chanzo cha kuvutia watalii wa ndani na watalii wa nje, na hivyo kuleta kipato si tu kwa mtu mmoja mmoja, bali kipato kwa taifa na kwa jamii husika.
Leo imetimia miaka 114 toka wazee wetu wapiganaji wa Inkosi Mputa Gwezalapasi Gama waliponyongwa na kuzikwa. Walinyongwa kwa ajili ya kutetea uhuru wao bila kuogopa silaha nzito zilizotumiwa na Wajerumani, na mikoa ya kusini ilikuwa ndiyo chachu ya mapigano hayo. Mikoa hiyo ikiwemo Lindi, Mtwara na Ruvuma ilishiriki kamilifu katika harakati hiyo, na ndiyo maana tunathubutu kusema tunaona kituo hiki cha makumbusho Songea kipandishwe hadhi ili kiwe kituo kikuu cha harakati za ukombozi kusini mwa Afrika kwa kuboresha miundombinu yake.
Naomba niseme kwa ufupi malengo ya tamasha hili ambao husherekewa kila mwaka Kama ambavyo wametangulia kusema, lengo kubwa la kwanza ni kukumbuka na kuwaenzi mababu zetu ambao tuliona walinyongwa hapa mnamo tarehe 27 Februari mwaka 1906 hapa Songea na kuzikwa katika makaburi mawili ambayo umejionea na kujipatia maelezo muda uliopita. Aidha, tamasha hili hutoa fursa kwa wananchi kushiriki katika kutunza, kuenzi, kuendeleza uzalendo. Lengo la tatu na la mwisho ni tamasha hili hutumika kuibua na kutangaza na kuendeleza vivutio vya utalii vinavyopatikana katika ukanda huu wa kusini, hususani mikoa ya Ruvuma.
Hao wazee walikuwa ni wazalendo, walifanya kazi yao, wao wamemaliza, wametuachia sisi zamu yetu na sisi kuonyesha uzalendo wetu. Na tunaposema uzalendo, kitu cha kwanza cha muhimu sana ni swala la kufanya kazi. Kwa hiyo wito wangu ni lazima tujitume kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, ni lazima tuipende nchi yetu. Sisi Watanzania, hakuna hata mmoja ambaye alisema yeye azaliwe Tanzania, isipokuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pekee ndiye aliyesema sisi tuzaliwe Tanzania na tuwe Watanzania. Kwa hali hiyo, hatuna nchi nyingine mbadala zaidi ya Tanzania.